Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado tunaendelea kuangalia habari za Afrika yetu namna inavyotuhusu, na bado tuko hapo West Africa, hususan kwenye ukanda wa Sahel ambapo sasa tunakutana na mwamba Ibrahim Traore, na hapa hewani niko na mchambuzi wa mambo kadha wa kadha, Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Bwana, haujambo?
Mwakilembe, si jambo bwana, heshima yako.
Heshima yangu iko pale pale wala haishuki. Sasa kuna swala moja hapa la bwana Ibrahim Traore kuhusiana na kauli aliyomjibu Emmanuel Macron, kwa sababu tuliona mwaka huu 2025 tarehe 6 Emmanuel Macron aliweza kuhutubia taifa la Ufaransa, na katika kauli mojawapo aliyoiongea alisema kuwa viongozi wa Afrika wanapaswa wawe na shukrani kwa the way ambavyo Ufaransa imeisaidia Afrika kupambana na makundi ya kigaidi, ambapo askari wetu waliyatoa maisha yao wakayaweka rehani maisha yao kwa ajili ya kupambana nayo makundi.
Ndio.
Leo hii wanatunyoshea vidole, wanasema ondokeni, nyinyi ni watu wabaya, mmesababisha sio Afrika iko hivi ilivyo. Kwa hiyo hii ikamleta Ibrahim Traore akasema kuwa Emmanuel Macron anafaa yeye ndio atushukuru sisi wa Afrika kwa sababu bila sisi Ufaransa isingekuwa vile ilivyo sasa hivi. Na kauli hii sasa ndio kauli ambayo imewainua watu wengi wa Afrika, hususan wa Afrika. Kwa kauli kama hii wanaona ni kauli ya kijasiri, ni kauli ya kizalendo, kama ilivyokuwaga wakati fulani John Joseph Magufuli aliwahi kutoa kauli ya namna hii. Sasa wewe kama wewe, kauli hii unaichambuaje?
Inshallah Benson Mwakilembe, umezungumza kwamba Ufaransa anataka sisi tuwashukuru wao kwa sababu wamefanya mambo kadha wa kadha barani Afrika.
This war that has been imposed on us has united us. It is in this war that AES was born. AES will change the history of Africa, will change the history of the world.
Hayo Mwakilembe, hiyo kauli ya Emmanuel Macron nadhani ni matusi makubwa kwetu sisi wa Afrika, na cha ajabu ni kwamba tumepata msemaji mmoja tu bwana Afrika ambaye amekuwa akizungumza kwa niaba ya Afrika nzima.
Mm.
Imagine kauli kama hiyo, matusi makubwa kabisa, viongozi wa Afrika wanatukanwa, sisi tunatukanwa. Sasa amekuja kujibu mtu mmoja tu, viongozi wengine wote wa Afrika wao wanahisi kana kwamba haya mambo hayawahusu. Ndio maana kumbuka kipindi kile hata alipokufa Queen Elizabeth, viongozi wengi walienda kumzika Queen Elizabeth, lakini ni matusi makubwa kusema kwamba Afrika ndio tuweni sisi tumshukuru Ufaransa.
Mm.
Sisi tumshukuru Ufaransa kwa lipi sisi kama Waafrika? Kumbuka kitu pekee ambacho kilimfanya Mwafrika akatawaliwa, Mwakilembe, kitu pekee ambacho kilimfanya Mwafrika akatawaliwa ni ukarimu wake, ni upole wake, kwamba ni Mwafrika kupenda wageni.
Ah.
Mwafrika anapenda sana wageni. Tuliwakaribisha wazungu kama wageni, tuliwaalika huku kama ndugu zetu tu, pasipo kuwabagua kwa rangi zao, kwa muonekano.
Eh.
Wazungu hatukuwa tunawajua, hatuwajui kwa vyovyote vile. Wamekuja Afrika tukawapokea kama wageni, tukawapa sehemu ya kulala, sehemu ya kula, tukawapa mpaka ardhi kwa basi tu.
Eh.
Kwa mweleni kwamba ni wazi kwamba nadhani hiyo kauli ambayo amezungumza Emmanuel Macron ni kauli ya ubaguzi. Huo ni ubaguzi mkubwa. Cha kwanza kabisa ni ubaguzi, sio kwamba ni matusi, lakini ni ubaguzi.
Mm. Mhm.
Ni kauli ya kibaguzi kwamba sio Afrika hatuna kitu, hatuna chochote. Unajua Mwakilembe, miaka ya nyuma wakina Osagyefo Kwame Nkrumah walikuwa wanasema kwamba Afrika, yaani sisi wa Afrika hatuwahitaji wazungu ili tuishi. Sisi wa Afrika hatuwahitaji wazungu ili tuishi, isipokuwa wazungu wanatuhitaji sisi ili wao waishi. Ndio kauli ambayo tulikuwa tukizungumza waasisi wetu wakina Haile Selassie miaka ya nyuma kwamba sisi hatuwahitaji wazungu ili tuishi, sababu tuliishi bila wazungu hata hapo kabla.
Mhm. Mm.
Tuliishi bila wazungu hapo kabla. Sisi hatuwahitaji wazungu ili kuishi, isipokuwa wazungu wao ndio mara nyingi wanahitaji wa Afrika ili wao waishi, sababu vinchi vya Ulaya havina rasilimali, vinchi vidogo vidogo havina chochote kile.
Eh.
Ndio maana mpaka sasa wanagombania maeneo huko Ulaya Mashariki. Lakini ukija kwa upande sisi wa Afrika tuna ardhi kubwa, tuna rasilimali, tuna madini, tuna watu. Bado wazungu wamekuwa na watu ambao wamekosa shukrani. Unakumbuka Mwakilembe, Mfaransa amekaa katika mataifa ya magharibi mwa Afrika, mataifa 14 yale kwa miaka 100 karibia na 57.
Mhm.
Miaka 157 Mfaransa ameakalia mataifa yale kimabavu. Tangu mwaka 1882 mpaka mwaka 2025 hivi ninavyozungumza, bado yako mataifa mengi sana ambayo yako chini ya Mfaransa, isipokuwa mataifa machache tu ambayo yameamua kusimama kujitoa kafara.
Mhm.
Traore amejitoa kafara. Traore amejitoa kafara, wakina Abdulrahman Tchiani amejitoa kafara, wakina Assimi Goita huko na kujitoa kafara.
Kuweza kusimamia rasilimali zako. Magufuli alisema vita vya uchumi, hakuna vita vigumu kama vita vya uchumi.
Yes.
Tunamkumbuka Magufuli, alizungumza Magufuli kwamba jamani, hakuna vita ngumu kama vita vya uchumi duniani.
Eh.
Urusi anapewa vita vya uchumi. Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba hayo ni matusi makubwa, na Traore alivyoweza kumjibu amemjibu vizuri, isipokuwa viongozi wengine pia tungepata viongozi karibia 10 tu na Afrika ambao wangeweza kuwa wanawajibu wazungu kwa huu ujinga ambao wanazungumza, ingekuwa ni vizuri. Lakini Mwakilembe, nikurudishe kidogo nyuma kidogo,
Mm. Mhm.
mwalimu alipata
Nakupata vizuri.
nisikize kidogo sasa hapo hapo ulipo, kwa mambo ambayo Traore, kwa nini Traore amezungumza hivyo?
Sawa.
Traore kwa nini amezungumza hayo? Na umekumbuka, umesikia taarifa kwamba Traore amepiga marufuku watu kuvaa mawigi. Mnavaa mawigi, yani unavaa mawigi ya nini? Yani unavaa mawigi ya nini? Wanasheria, majaji wanaingia mahakamani wamevaa mawigi.
Eh. Eh.
Mnavaa mawigi au hivi hizo nywele za marehemu mnazivaaga za nini? Traore amejaribu kukemea na amepiga marufuku wanasheria wake ama majaji au mahakimu kuvaa mawigi ndani ya taifa la Burkina Faso. Na ndio kiongozi pekee Traore ambaye amekuwa akitukumbusha mambo mengi, lakini viongozi wengine wamekuja sahau kazi yao kubwa ni nini? Ni kujaza matumbo yao, kula kula, kupiga pesa, kukimbilia Ulaya, kujilimbikizia mali, lakini wamesahau kwamba ukoloni bado upo.
Mhm.
Ukoloni bado upo. Sasa unavaa mawigi, umesoma, una degree, umemaliza masters, umekuja kuwa mpaka si hakimu, si jaji huko, si mwanasheria, unakwenda kuvaa na mawigi kichwani ili iweje? Ili uonekane wewe kama nani, kama zombi au mzoga. Kwa hiyo nani, Traore amepiga marufuku watu kuvaa mawigi Mwakilembe, lakini sikiliza mambo ambayo Traore anataka kuyafanya ndani ya Burkina Faso.
Yes. Mm.
Na haya kuhusu Ibrahim Traore Mwakilembe tumemzungumzia pia kwenye kitabu chetu hiki cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu.
Mhm. Mm.
Ukiangalia kwenye upande, kwenye front page, kwenye cover ya kitabu kabisa, ambaye yuko pale pichani Ibrahim Traore na Muammar Gaddafi. Lakini nikusomee mambo makubwa ambayo Traore anataka kuyafanya ama anayafanya ndani ya Burkina Faso ama Burkinabe, ili uweze pia kujua kwa nini alizungumza kauli hiyo ya kuweza kumjibu Mfaransa.
Mhm.
Unajua Mfaransa anaamini ya kwamba, unajua bado wako viongozi wazungu mbalimbali wanaamini ya kwamba mpaka hivi tunavyozungumza viongozi wa Afrika ni manyani tu. Yaani bado sisi wanataka basi ni manyani, watu ambao hatuna akili sawa sawa.
Mm.
Mwalimu, mambo makubwa ya Ibrahim Traore.
Mhm.
Cha kwanza kabisa ni kukomesha mawazo ya utumwa ya wasomi.
Mm.
Utumwa. Yaani wasomi wamekuwa ni mtu kasoma lakini ana kichwa kibovu.
Mm.
Mtu kasoma anavaa mawigi. Mtu kasoma anaishi kama vile mzungu. Sasa mawazo ya kitumwa ya wasomi, kazi ya Traore hiyo huko Burkina Faso.
Mm. Mhm.
Lakini pia vile kukomesha utumwa wa kiuchumi.
Mm.
Ndio mambo yote haya tunaona kwamba hivi inatakiwa Mfaransa atushukuru sisi wa Afrika.
Mm.
Ufaransa bila Afrika isingefika hapo ilipo.
Yeah.
Umeona ile hazina kubwa ya dhahabu Ufaransa imetoa Afrika.
Mhm.
Maana ni kwamba Macron anatakiwa awe na mshipa wa aibu, angekuwa Mswahili, awe na mshipa wa aibu, aweze kuwashukuru wa Afrika pale Ufaransa ilipofika. Ndio pale pale Kongo huko, Kongo inaangamia, wananyongana wao kwa wao nchini Kongo. Kumbe sababu kubwa kwa nani? Ni Ufaransa tukaanzisha.
Ah.
Kwa hiyo anasema Traore ya kwamba kukomesha utumwa wa kiuchumi.
Mhm.
Lakini pia nakwambia kumaliza ugaidi Burkina Faso.
Mm.
Ugaidi huu ambao sasa Kongo wanapambana kuua vijana. Ugaidi aliyesababisha nani? Cha wazungu.
Mm.
Wametengeneza maisha magumu kwa sisi, wenyewe mazingira magumu kwa sisi. Mwisho wa siku tunaanza kunyongana sisi kwa sisi.
Yeah.
Mwakilembe, unajua atakachoenda Kongo kunyonga vijana ni kuto tu kujua, tunanyongana sisi kwa sisi.
Mm.
Adui mkubwa ni nani? Ni Mfaransa huyo huyo.
Yeah.
Anakwambia kumaliza ugaidi sawa, kuzalisha ajira kwa wananchi. Lazima kuwe na ajira kwa wananchi ili wajiepushe na ukanjanja ambao unafanyika. Lakini pia kufanya kazi kwa umoja Afrika nzima, kuondoa umaskini na maisha duni Afrika nzima, ushiriki wa watu katika sekta ya umma, uwekezaji, uwezeshaji wa wanawake, kufungua shule na vyuo vikuu, kuhimiza demokrasia ndani ya Afrika, kujenga vinu vya nyuklia ili kuweza kutatua tatizo la umeme na viwanda, kuboresha kilimo na viwanda, kupunguza utegemezi kutoka nje na mambo hayo hayo. Yaani Mfaransa anataka mpaka sasa hivi tuendelee kumtegemea yeye.
Mm.
Yaani kwa kauli hiyo tu Mfaransa, kauli ambayo amesema Macron, anataka mpaka sasa hivi Afrika, yaani hawapendi wa Afrika tusimame.
Mhm.
Hawapendi wa Afrika tujitegemee. Hawapendi wa Afrika tuwe, yaani sisi kama sisi tuweze kujitegemea. Wanataka wa Afrika tuwategemee wao miaka na miaka.
Mm.
Mwalimu, neno la Mungu. Ndio maana mwisho wa siku naona wakina Mbowe na Lissu wanapasuana huko.
Mm.
Ulaji kila sehemu. Demokrasia ni utapeli.
Mm.
Tumotana nimekuwa nikiimba muda mrefu. Wanademokrasia tumezungumza kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwamba wanademokrasia wote ni utapeli, mkoso mna mambo na ndogo kati ya Lissu na Mbowe.
Yeah.
Uwizi mtupu mwalimu.
Ah.
Kwa hiyo nakwambia kwamba kujenga vitu vya nyuklia, kuboresha kilimo, kupunguza utegemezi kutoka nje, kupambana na rushwa na ufisadi, kuwapunguzia kodi wananchi, kujenga jeshi lenye viwango, kusimamia vyema rasilimali za nchi, kulinda utamaduni wa nchi husika, ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kiuchumi, kuhimiza kujitegemea na kujisimamia, lakini pia vile vile pasipo kuacha uendeshaji na uboreshaji wa teknolojia ya mtu mweusi, na pia kuhimiza uzalendo kwa watu wote bana Afrika. Sasa Mwakilembe, maanake Macron anataka sisi tusiwe wazalendo, sio? Yaani tuwapigie wao magoti.
Mm.
Sio kauli hiyo, maana ni kwamba Macron anataka wa Afrika waendelee kuipigia magoti Ufaransa.
Yeah, ndio.
Yaani anataka yani Waafrika tuendelee kupiga, japo nafahamu mwalimu, yako mataifa ambayo mpaka sasa hivi wanaipigia magoti Ufaransa.
Yeah.
Yako mengi sana.
Yeah.
Wako viongozi ambao ni mawakala wa shetani. Naposema mawakala, yani kwa sababu unapokuwa wewe kiongozi alafu unasimamia maslahi ya watu ya wazungu, baadaye kusimamia maslahi ya nchi yako, maana wewe tayari ni wakala wa shetani.
Eh.
Wakala wa shetani sio tu mtu yule ambaye anafanya mabaya. Mtu yoyote ambaye yupo baadaye asimamia rasilimali za Afrika, anasimamia rasilimali za wazungu, huyo tayari ni wakala wa shetani mwalimu.
Mm. Mhm.
Si nyepesi tu hiyo. Ukiona kiongozi wako asimamia rasilimali za nchi, yuko bize Ulaya, yaani kila saa mambo mengi, yaani nchi imeharibika, rushwa, mambo yaendi, tayari huyo kiongozi moja kwa moja ni wakala wa shetani. Kwa maana ni kwamba Macron anataka sisi wa Afrika tuendelee kuipigia magoti Ufaransa. Kwa lipi sasa?
Mhm.
Kwa lipi sasa? Sasa ndio maana tunataka viongozi kama kina Macron ndio kusimama na kwenye kitabu hiki nimesema kabisa mwishoni kwamba hakuna kingine, manyang'au hawatapenda na hawatapenda kuona Ibrahim Traore anaendelea kusimama bana Afrika. Watafanya mbinu mbalimbali, wamejaribu kumpindua zaidi ya mara 19 mpaka hivi ninavyozungumza, ili waweze kumuondoa kwenye target, kwenye malengo. Cha msingi wa Afrika tuungane kuweza kuwalinda viongozi aina ya Ibrahim Traore.
Yes.
Kwa mwalimu, mimi niseme tu kwa ufupi ni kwamba Macron amechanganyikiwa akiangalia kule Urusi na Ukraine mambo yaendi kama alivyopanga. Maana yeye ndo anaye engineer kule. Kumbuka Urusi ndo amemziba mdomo. Macron ndo kidomodomo, Urusi amemziba mdomo Ufaransa. Na Ufaransa sasa hivi uchumi wake umeshuka, mambo hayaeleweki.
Eh.
Umeona? Na kifupi ni kwamba amechanganyikiwa.
Eh.
Na hiyo kuchanganyikiwa kwake ndio inabidi anaanza kuropoka ropoka tu, sababu huko kuropoka kwake huko ni kupaniki.
Mm.
Unapoona Macron anaropoka ropoka amepaniki. Maana mianya ya rushwa, mianya ya upigaji, mianya ya uwizi ya rasilimali za Afrika imefungwa. Burkina Faso imefungwa, Mali imefungwa, Niger imefungwa, mpaka nasikia Chad, kwenye Chad pia wameanza kusaidia, wameanza kusimama huko.
Mm. Mm.
Maana ni kwamba wameshikwa pabaya, kwa lazima azungumze kauli kama hizo.
Eh.
Mwalimu, ndugu zetu wanaotufuatilia wapige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, wapate kitabu cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Kitabu cha Laana Madaraka, Pesa na Damu kipo tayari, kimetoka miezi miwili iliyopita, na mbele kabisa kitabu tupo tunauelezea kiundani zaidi. Tumeweka cover na picha ya Ibrahim Traore na Muammar Colonel Gaddafi, wazalendo wa mwisho waliobakia bana Afrika. Wengi sasa hivi ambao tuko nazo, viongozi wengi Afrika nzima ni mawakala wa shetani, wengi ni vibaraka mwalimu. Kwa hiyo tujivunie pia kuwa na kiongozi ambaye kila siku anatuamsha, anapiga marufuku mpaka mawigi.
Mm. Yeah.
Sio jambo la kawaida. Huu ni ushenzi, unafanya mawigi nyewe wasomi.
Eh.
Yaani umesoma zako, umepata elimu, unaenda kuvaa mawigi mahakamani. Unataka kumtisha nani? Unataka kuwatisha watuhumiwa?
Mhm.
Wanapovaa mawigi mahakamani hawa majaji Mwakilembe, na maana ni kwamba wanataka kwenda kuwatisha watuhumiwa waogope.
Mhm.
Afrika ni yetu sote. Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Haya.